Matendo. Mungu awabariki sana, na naamini tutaendelea kushirikiana kwenye mitaa yetu, kwenye maeneo yetu, ili wale wenye kutaabika tulio karibu nao basi tuwasaidie. Pengine si kwa kujenga, lakini jirani yako ana njaa, msaidie chakula. Si lazima msaidie kila siku, lakini kwa siku hiyo ambayo Mungu amekuwezesha basi mkumbuke. Naamini jambo hili linatukumbusha waumini wote, na kwa kuwa tuko hapa tunajifunza hata ambao sio waumini wa Uyole kwenda kufanya jambo katika maeneo yetu. Mungu awabariki sana. Sasa niko tayari kwa ajili ya kuchangia hapo, na kwa sababu ni kwenye ibada, unajua Baba Askofu, samahani, kuna watu ukitoa mchango kwa kusema wanakwazika, ukitoa mchango kwa kuto kusema wanakwazika. Kila kitu wao kinawakwaza tu. Yaani sasa pale kwa nini amesema mkono wa kulia ukitoa wa kushoto usijue? Jamani, sasa utashawishikaje kutoa? Mbona umeng'ang'ana na mstari mmoja jamani? Mbona tunaambiwa kwenye Biblia walitoa jamani, walitoa vitu vya dhahabu, walitoa. Si manake vilikuwa vinaonekana. Sasa wewe umeng'ang'ana tu mkono wa kulia usijue cha kushoto. Tunataka tukutie moyo na wewe ambaye ni mgumugumu kidogo, ujue duniani tunapita. Toa, ndio maana unaishi, si ndio jamani? Mungu awabariki sana. Mimi nitachangia milioni 2 katika ujenzi huu. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba Askofu, ili la shule nimelichukua. Yule mtoto wa kiume anasema yuko form 2, wengine wako shule ya msingi. Yuko atakuja msaidizi wangu hapa ambaye mlikuwa mnawasiliana naye, sijui ni nani alikuwa anawasiliana naye kuhusu jambo hili. Nimeambiwa ni MC Lydia. Sawa. Basi utawasiliana naye yule, ataonana na hao watoto, atajua mahitaji yao ya kwenda shule ni nini, alafu sisi tutawasaidia.